Bismillahir Rahmanir Rahim. Kabla sijazungumzia, ningependa kutanguliza yanayofuata. Nafikiri hiki kikao cha mwisho cha darasa tuligusia kwamba tutakuja kuizungumzia kuhusu talkini, lakini ilikuwa si leo. Leo ni kama kitu kizushi tu kilichotokea, kwamba tutalazimika kuizungumza vifungu fulani, vingine zikiwa ni suala tulizoulizwa tupatie jibu, ingine ni mambo yaliyofinikwa finikwa tupate kuyafunua, na wenye macho ndio watakao kuona na wenye masikio ndio watakao kusikia. Kwa hivyo darasa itakuwa ina utaratibu mwingine ambao sio kama iliyotangulia. Suala tutaweka suala tatu, lakini zenye kuhusiana na mada tutakazozizungumzia. Kwa leo hatutokubali suala ambayo itakuwa iko nje ya maudhui. Nimesema toka mwanzo kwa sababu mtu sio akauliza suala ambayo iko nje, tukikataa kuijibu akafikiri ni madharau. Kabla hatujaenda huko, tutaizungumzia aya inayosema walau annahum idh dhalamu anfusahum mpaka mwisho wa aya. Suala nyingine ambayo tunataka kuizungumzia ni kuhusu matari yalivyo, tunayoyasema tuntokanayo wapi? Tuntokanayo Mpeketoni au tuntokanayo Krimu? Suala ya tatu nafikiri itakuwa ndicho kifungu cha mwisho kuhusu kwamba mimi nimetoka Trim, mimi ni imamu fulani na babangu ni imamu fulani na babu yangu ni fulani, ni fulani wa fulani mpaka mwisho. Hizi ndizo vifungu ambazo tutazizungumzia leo. Ningependa kwa walioko msikitini na walioko nje ya msikiti wayatukue nitakayoyasema kama vile nitakayoyasema, asinizidishie asinipunguzie, kisha afikishe anapotaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru alaihi wasallam. Atueleze sisi, wama arsalna min rasulin, hatukumpeleka mtume yoyote illa liyutaa, ila tumempeleka mtume yule atiiwe, afuatwe na wale walopelekewa mtume kama ule, wafanye kama vile alivyokifanya, wawache kila walokatazwa na mtume kama ule. Ndio maana illa liyutaa biidhnillah, kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha amwelezea tena mtume akimwambia walau annahum, lau wao, idh dhalamu anfusahum, walipodhulumu nafsi zao, jauka, wangekuilia wewe Muhammad, fastaghfaru llaha, wakamwomba Mwenyezi Mungu istighfari, wastaghfara lahum rasul, na mtume akawaombea istighfar, la wajadu llaha tawwaban rahima, wamemkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kutakabali toba, ni mwingi wa masikitiko. Aya ambayo Jamaa wajaribu kutafuta mbinu na kila namna ya kuikokota mpaka iende pale watakapo wao. Haiendi, haina spring nafikiri. Aya ina vifungu hivi. Kwanza, dhalamu anfusahum, walidhulumu, kupatikana dhalimu. Jauka, kifungu cha pili, wakaja kwako Mtume Muhammad, fastaghfirullah, wakaja wakaomba msamaha kwanza, wakaja kwako wakaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahum rasul, kisha na mtume kawatakia msamaha. Matatu haya yakipatikana, la wajadu llaha tawwaban rahima, wangempata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kutakabali toba, ni mwingi wa masikitiko. Twende na matakwa ya jamaa. Jamaa asema Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jauka, wangekuilia wewe. Ina maana aya kwanza waende kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasema kwenda kwa Bwana Mtume ni wakati Mtume uko hai, waende kwake, na wakati Mtume vile vile amekufa, waende kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa aya hapa itakuwa ni shami, imekusanya mtu kwenda kwa Bwana Mtume akiwa uko hai, ikiwa ako hai, hako hai aishakufa, wende vile vile kwa Bwana Mtume, wende kwenye kaburi yake. Wasema suala ambao twafaa kuuliza, kwenda kwa kaburini kwa mtu ndio kwenda kwa mtu, au kwenda kaburini kwenda kaburini? Nikisema nenda kwa fulani, huwa nenda kwake yeye ambaye twaonana naye, lakini nikienda kaburini huwa si kwenda kwake yule mtu, mmekwenda kaburini. Kuna utofauti baina ya kwenda kaburini kwa mtu na baina ya kumwendelea mtu. Wala hakuna katika wanazuoni wanahau ya ulimwengu mzima walosema kwamba maana walau annahum idh-dhalamu anfusahum jauka, manake jau qabraka. Ikiwa jau qabraka, aya hii ikateremka baada ya mtume kufa au iliteremka mtume akiwa hai? Ikiwa mtume alikuwa uko hai, kaburi ilikuwa hakuna. Takdiri hii ilitokea wapi? Mwalipatia dalili gani ya kuweza kulisahihisha hilo mnalolitaka mpaka lingie akilini? Nasema dalili, kuna riwaya iliyopokewa na Sayyidina Ali radhiallahu anhu, wa Sayyidina Ali bari'un min hadhihi riwaya, ilipokewa kwa Sayyidina Ali wala haina ukweli. Riwaya yenyewe yasema, ruwiya an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu annahum ba'da dafnihi sallallahu alayhi wasallama bi thalathati ayamin ja'ahum a'rabiyyun. Asema baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuzikwa kwa siku tatu alikuja Mwarabu, farama binafsihi ala alqabri sharif, akajibwaga kwenye kabri tukufu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahatha ala ra'sihi min turabihi, kisha akajimiminia mtanga wa kaburi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqala, akasema, ya Rasulullah, qulta fasami'na, qulta fasami'na qawlak, ulisema na maneno yako tukayasikia.
Wa wa'aita min Allah fama wa'aina anka, ukahifadhi kutokana na Mwenyezi Mungu, lakini sisi tusihifadhi mambo yako, tutakuachia mwenyewe. Wa kana fima anzala Allahu tabaraka wa taala alaik, katika jumla alokuteremshia wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni aya hii, walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Yule mbedi Mwarabu akaisoma aya hii, wasema fanudiya min alqabri annahu ghufira laka. Pale pale kabrini kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikatoka sauti kana kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Mwarabu yule, ghufira laka, uishasamehewa, ondoka safi, wewe huna neno. Ndalili mtu akikosa nondo akupigilia hata kwa jembe, unkosa msumari wa kuzubulia mahala hata kwa kipande, muhimu ni uzubue. Tuiangalie hadithi hii ambao watu huipigia pembe, ni hadithi za aina gani? Za kutoka kwa wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au za kwenda kurokota kwenye mapipa ya taka. Hadithi hii ni munkar, ni maudhu ambao la yasihu al-i'timadu alaiha, fasanaduhu dhulumatun fawqahu dhulumatun, si sanadi ya kufaa kutegemewa kwa mtu yoyote ambaye ni msomi, wala haina maana kwamba kila kilichoko kwenye kitabu ni elimu. Ni kama vile ukiletewa chakula mchele umekuja, kwanza huende kutia sufuriani, utaangalia kuna vijipepe utoe, kuna vijiwe utoe, pengine kuna na misumari na pini. Na elimu ni hivyo hivyo, si mujarrad kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pale pale ukainuka ukapiga pembe qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakuna wakati wa usingizi, wakati wa usingizi ulikwisha kitambo. Wala hatuishi kwenye mavingu ya kusi, tuko kwenye kiangazi cha kaskazi, macho yaona mbali sana. Sanad ilivyo katika sanadi ya hadithi hii kuna bwana kwa jina la Haitham bin Ahmad, Jadd Ahmad bin Muhammad bin Haitham ibn Adi. Wanazuoni wa vitabu wa hadithi, wachunguzi wa hadithi wasema matrukun kadhabun. Moja, matruk katupwa, kadhabun jirongo. Abbas Ad-Duri asema sami'tu Yahya bin Ma'in yaqul. Yahya bin Ma'in ni mwanachuoni mkubwa katika fani ya jurhi wa ta'dil, ambao akubaliwa na kila aliyoko kwenye ulimwengu wa Kiislamu wa zamani na wa sasa. Hatujui hawa mashekhe pia, lakini wale walokuwa na haja ya dini wankubali bwana Yahya bin Ma'in kwamba ni mtu thika, akisema neno katika hadithi la kubaliwa. Asema akimweleza Haitham, asema Haitham bin Adi Kufi laisa bithiqa, si mwaminifu, hafai kutegemewa. Kana yakdhibu, alikuwa akisema urongo. Tutapokea vipi maneno ya kuifasiri Qur'ani kwa watu ambao warongo? Waqala al-Ajali wa Abu Daud kadhabun, sema mrongo sana. Waqala Abu Hatim ar-Razi, asema Abu Hatim ar-Razi والنسائي والدولابي والأزدي, asema matruku lhadithi, hadithi zake hutupwa. Waqala al-Bukhari, Imamu Bukhari asema sakatu anhu ay taraku haditha, wanazuoni wamezitupa hadithi zake kwa simtegemewa. Qala Ibn Hibban, Ibn Hibban yasema kana min ulamai nnasi bisiyar, kwa mambo ya tarikhi ilikuwa mwanachuoni mashuhuri.
Illa annahu rawa an thiqati ashyaa kaannaha mawduat, isipokuwa yeye kapokea riwaya kadha wa kadha kwa watu za urongo. Hakim asema dhahibu lhadith, hadithi zake kama vumbi, hazina maana. Waqala al-Abbas bin Muhammad, Abbas bin Muhammad asema samitu ba'dha ashabina, nimewasikia baadhi ya wafuasi wetu, yaqulu, asema qalat jariya, kuna kijakazi kimoja kilisema Alhaitham kana maulaya, Haitham alikuwa bwanangu mimi, kana yaqumu laila yusalli, usiku kucha alikuwa akikesha kwa ibada. Fa idha asbaha jalasa yakdhib, asubuhi ikitoka uketi na kazi yake ya urongo. Huyu ni mmoja aliyeko katika sanadi ya hadithi hii ya Mwarabu alokuja akajibwaga, ambayo yashikiliwa ni dalili ya kwamba watu wende wakatake msamaha kwenye kaburi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Turudi tena, waweza kutuambia kwamba kule kuja kaburini kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa ni sawa na kumwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hai. Lakini aya kwanza, walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum ar-rasul, aya iliteremka kwa watu fulani, na walau annahum imekuja kwa dhamiri, walau annahum imekuja ni dhamiri, annahum jauka dhamiri nyingine, fastaghfirullaha dhamiri nyingine. Njia ya kuweza kupita kama kungekuwa kuna upenyo kidogo, ni watuambie kwamba al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Watuambie kwamba mazingatiwa ni kwamba temko la enea, hatutoangalia sababu. Famata kana dhamiru min alfadhi al-umum, wakati gani dhamiri itakuwa ni katika matemko ya kuenea mpaka hapa tuseme kwamba almajiu amun ayyama hayatihi wa ayyama wafatihi hatta natiya ila qabri rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ila tukiletewa kanuni na kaida mpya, tuseme ni kaida kiistilahi ya kileo hutukuliwa hivyo, lakini sisi hatushiki dini ya leo, twaishika dini ya Bwana Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuletea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha masahaba zake, tukaisoma Qur'ani, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, msimamo wa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watuambie mahala pamoja alipoifasiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hii kwamba mimi nikifa wakati wa istighfari kujeni kaburini mwangu, au watuambie sahaba mmoja aliyosema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha hivi, wala musituletee mukitukua katika makaka ya mayai yalotupwa barabarani, tuleteni katika maadili dini, kitu ambacho chaeleweka kisharia kwamba hiki chafaa kutegemeleka kwa kuwa ni sharia. Pili, ikiwa aya yaenea walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka, nimesema kwamba aya iliteremka kwa watu fulani wanafiki, lakini tukisema kwamba basi ni watu wote, awe ni kafiri awe ni mnafiki, Awe ni Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema walau annahum idh-dhalamu, tuache sababu ya kuteremka. Aliyoko mbali au aliyoko karibu, itakuwa basi ikiwa ni hivyo, ni lazima kila aliyefanya makosa, kwa kuwa kwenda kwenye kaburi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu kujikurubisha kwenda kutaka msamaha wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa hukumu hapa itakuwa ni am, basi al-umumu yetaka uene kote, itakuwa Muislamu, kafiri, nafiki, madam kajidhulumu nafsi yake, kafanya makosa makubwa au madogo, mpaka kupata msamaha aende kaburini kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili hakuna Muislamu yoyote asemao lazima mimi nikifanya makosa watamu nifunge safari nende mpaka Maka, nende kaburini kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nikateke mtanga nijibagie. Hakuna. Na itakuwa vile vile basi kule ukijidhulumu nafsi yako ukutaka msamaha kwenda kaburini kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa basi imekuwa ni aula zaidi kuliko hija, kwa sababu hija wangu liman istataa ilaihi sabila, lakini wakati wa makosa haya mengine hakuna liman istataa ilaihi sabila, ni walau annahum idh-dhalamu anfusahum jauka. Uwe na pesa usiwe na pesa, usio pesa ukikosa huna cha msamaha, mefilia mbali na madhambi yako. Mwenye akili gani atasema? Mwanachuoni gani atasema? Hii dini si yetu jamaa, hii dini ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii dini ilitoka Maka, haikutoka Tirimu jamaa, wala haikutoka Mambrui, wala hakuna dini ya masharifu. Na kama kuna dini ya masharifu tungewatia wenyewe, na sisi tukafanya dini yetu ya Nsambo. Vile vile inge kama ni kama watakao kwamba mtu akikosa lazima aende kaburini kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajibu afanye hivi afanye hivi. Walokuwako wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wako walofanya makosa. Kuna walofanya makosa waliokuwa Maka, kuna walofanya makosa walioko Yemen, kuna walofanya makosa walioko Taif. Riwaya gani inayosema kwamba wale waliokuwako sehemu za kando na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walipofanya makosa walikwenda kaburini kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Bwana Mtume, haya tumekuja tutake msamaha? Hakuna hata mmoja. Masahaba hawakufanya, tabiina hawakufanya, tabi'i tabiina hawakufanya, hawakujua kujikurubisha mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kwenda kujibwaga makaburini mpaka ikajulikana Tirimu. Au walifanya makosa, walikuwa hawana heshima na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapata heshima hawa wakumpigia Mtume magoma, mabeni na kisunsumia. Na ikiwa basi itakuwa mtu akifanya makosa aende akapige magoti kaburini kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akilifanya hivyo la wajadu Allah tawwaban rahima, walau annahum idh-dhalamu anfusahum, lao walipodhulumu nafsi zao, jauka, wangekuja kwako wale waliotangulia waliofanya makosa watu fulani, wastaghfarullaha wastaghfara lahum rasul. Tutakwenda mara ngapi sisi kila siku kosa mara ngapi? Kuna mtu atatokewa na siku asinkosee Mungu? Inawezekana? Nadra sana. Mimi nikitoka mpaka nikafika Madina, nikaenda nikataka msamaha kaburini kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikatoka kwa gari saa ile ile, nikifika Jida amefanya makosa mengine, italazimika basi nirudi. Itakuwa basi tuishi pale pale kaburini kwa Bwana Mtume sote Waislamu.
Kwa sababu mtu akifanya makosa, akifungua jicho kumwangalia mwanamke, aende kaburini akalala. Itakuwa kadi sasa za kuwafanya watu ndio wakajibwage. Hatujui itasimamiwa na serikali gani. Basi ikiwa istidlali hii kuchukua dalili ya kwamba mtu akifanya makosa aende akajibwage kaburini kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atake msamaha, tusiangalie hili tu, tuangalie aya iliyoko kwenye Suratul Hujurat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum wallahu ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal ladhina yunadunaka, wale wanaokuita wewe, min wara'il hujurati, nyuma ya ukuta, aktharuhum la yaqilun, wengi hawana akili. Ni sifa matukano? Ha? Matukano. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum, lao wangesubiri mpaka ukatoka ingekuwa ni bora. Wallahu ghafurur rahim. Lakini wao wakati nje, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Mwenyezi Mungu kawakemea, kasema wale ambao wanakulingania wanakuita kwa nyuma ya ukuta, wengi hawana akili, ni wapuzi. Lugha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tukaenda kuzuru kaburi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, twasema vile vile ya Rasulullah, ya kadha, ya Nabii salamu alayka, ya kadha. Pale unapomwita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ziara yako hii, au pale utakapokwenda wewe ukajigagaza kwenye kaburi ukamwambia ya Rasulullah, nimekosa, niombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, huwa ukimwona? Huwa uko ndani ya kaburi? Huwa uko wapi? Nje ya kaburi. Kwa hivi, kwa itikadi ile ile yenu ya kufaa kwenda kuzuru kaburi, sisi vile vile tunasema ufaa kuzuru kaburi, lakini sisi hatuende kumwambia ya Rasulullah khudhni biyadik, musmauni wa aya yasema innal ladhina yunadunaka, alladhina ismu mausul kina hao wanazuoni wa usuli alfiqhi wasema min alfadhi alumum. Kwa hivi innal ladhina ina maana ya umumi zaidi, na ndiyo yaifao kuambiwa niam kuliko walau annahum idh-dhalamu anfusahum. Kwa hivi kulingana na mutakavo umum, aya hii basi ya kukataza wewe usipige kele ukiweko nje ya kaburi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukiweko nje ya kaburi ya Bwana Mtume uko min warai alhujurati, huku huko na huku huko, enda unapotakiwa. Haikusaidii kabisa. Mafahamu? Kwa hivyo hatusemi kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asizuriwe, twasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam azuriwe. Tukisema kuja kwa Bwana Mtume, kwenda kwa Bwana Mtume wakati wa uhai wake ni sawa na kwenda wakati wa kufa kwake, basi twakwambia wakati wa uhai wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa atuambie innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat, walikosolewa basi. Kwa hivi hii itakuwa ina umumi zaidi basi, ikiwa uhai na kufa ni sawasawa, basi na iwe haifai kumlingania Mtume sallallahu alaihi wasallam min wara'il hujurati akiwa uko hai, na baada ya kufa vile vile itakuwa haifai. Kwenda kwenye umumi. Hili tuliwache hapa.
Jamaa mtu akiwewe nshindo akakamfanyaye hauwati ngoma ina kasumba ukufanya ukawa kama levi. Kuna watu hapa wakaja wakasikia kuna mwimbaji hapa watamu, akikosa gari atakwenda kwa maguu, bora aje naye achuuze kisha ende zake. Kuna bwana mmoja katika matari amesema maneno haya, asema talal kitaba fa atraqu la khifatan lakinahu itraqu sahin lahi wa ata alghinaa fakalhamiri tanahaqu wallahi ma raqasu li ajli llahi dufun au dafun wa mizmarun wa naghmatu shadini famata raaita ibadatan bimalahi. Suala ni hiyo. Asema talal kitaba, alisoma Qurani, faatraqu la khifatan, watu wakainamisha vitwa wakati wa kusoma Qurani, lakini si kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, lakinahu itraqu sahin lahi, ni kuinamisha kitwa cha mtu mpuzi ambaye amesahau. Wa atal ghina, kukaya kasba na matari misikitini, fakalhamiri tanahaku, wakapiga makelele kama amejipunda, Allah Allah Allah, wallahi ma rakasu li ajli llahi, na kwa pia kwa Mungu hawakuteza kwa ajili ya Mungu. Dufun wa mizmarun wa naghmatu shadini, akwambia tari na madhumari na sauti ya paa. Famata raaita ibadatan bimalahi, lini baba ulipoiona ibada kwa mambo ya upuzi? Ukasema kwamba ukiimbwa samaa utapoa ugonjwa. Kweli upuzi, Ibilisi akupoteza. Riwaya za hadithi za matari zishikiwazo huja, wanaofaa kupiga matari nkina nane, na sisi waume atakajifananishe na kina nane. Riwaya iliyopokewa an Amir bin Abdullah ibn Zubair an abihi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Riwaya yasema a'linu nikaha, itangazeni nikaha. Sawa. Riwaya hii amepekeka na riwaya hii Abdullah bin al-Aswad an Amir. Riwaya ya pili yasema ikipokewa na Hisham bin Urwa an abihi an Aisha, ikipokewa kwa Bi Aisha radhiallahu anha qalat, Bi Aisha asema, sikizeni kwa utaratibu. Aisha asema naqalna imra'atan min al-ansari ila zawjiha, tulimpeleka mwanamke miongoni mwa mabibi wa Kiansar ila zaujiha, kwa mumewe. Wanawake walimtukua bi harusi kumpeleka kwa bwanake bwana harusi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema hal kana ma'akum lahun, mulikuwa munao puzipuzi wa kiharusi? Fa innal ansara yuhibbuna lahwa. Rawahu al-Bukhari fi sahihi. Riwaya hii imepokewa na Bukhari katika sahihi, vile vile amepokea Baihaqi katika As-Sunanul Kubra. Vita na watu wanavyoelezwa kwa mabingwa wa lugha ya Kiarabu, wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema a'linu hadha nikah, amri hii a'linu ni ya waume au ni ya wake? Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wadribu, pigeni. Amri hii idribu ni ya wanawake au ni ya waume? Hii wao ile katika alinu ni alama ya kwamba walioambiwa waume, ndio taratibu wa kilugha. Na wadhribu hiyo wao ya mwisho vile vile ya waume. Na jamaa wakisha kulipacha hili huna nafasi, wao wamekisha kokocha mbari imevapacha. Lakini hii riwaya ya Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam aizungumza na Aisha akimwambia hal kana ma'akum. Hii kum jamaa hamujaiona kwamba pia ya waume? Mbona Mtume alikuwa akizungumza na Aisha? Ikiwa anazungumza na kike anamwambia hal kana ma'akunna. Kwa hivi ikiwa ile imesema a'linu hadha nikah, changazeni nikaha, mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza na waume. Wadhribu alaihi dufufa, izungumza na waume. Hapa hakueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nani apige tari, lakini kisha akamwambia Aisha hal kana ma'akum min lahwin, akaizungumza na Aisha mwanamke kwa lugha ya mwanamume, wala si riwaya moja. Mwenye vumbi la macho naenda kanunua miwani. Sikiliza riwaya nyingine ikipokewa na Yahya bin Said anna Amrata binti Abdurrahman, Amra bin Abdurrahman binti Abdurrahman asema qalat, asema Amra, kanat nisau, walikuwa wanawake, ilikuwa ni kaida ya wanawake, idha tazawajat almar'atu au arrajulu, mwanamke akioa kuolewa, akiolewa mwanamume au mwanamke au mwanamume akioa, kharajat jawari min jawari al-ansar, wakitoka wanawake miongoni mwa wanawake wa kiansari, yughannina wa yalabna, wakitoka wakiimba na kucheza. Wale wakitoka kina nani? Wanawake. Haya nani iveleni wanawake, sio vyenyu. Riwaya nyingine ya Bi Aisha radhiallahu anha asema annaha ankahat dhata qarabatin laha min al-ansar, Aisha alimwozesha jamaa yake katika maansar. Fajaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume akaja, faqala, akamwambia Aisha, ahadaitumul fatata. Mtume amwambia Aisha ahadaitum, ya kiume pia hiyo. Qalat, Aisha akasema naam, tumempeleka. Qal, akasema tena mtume kumuuliza Aisha, fa arsaltum man tughanni, mumempeleka na mtu wa kuwaimbia? Ambiwa nani? Ikiwa nkazi ya waume angetoka mtume angemtuma mwanamume, lakini amwambia Aisha mumempeleka wa kuwaimbia kwa harusini, ni kazi ya wanawake, si kazi ya waume. Kisha akasema falau arsaltum man yaqulu atainakum atainakum fahayyana wa hayyakum, usimpeleke mtu akusema atainakum atainakum kama ngoma za kushangilia mambo ya harusi. Hapa vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kamkhutubu Aisha kwa lugha ambayo huhutubiwa wanaume, kamwelezea Aisha watu wa kupelekwa kwenye harusi kupiga vigelegele ni wanawake, mwanamume akipiga vigelegele vile wa kike nao huitwa watu hao. Riwaya nyingine ya Amir bin Saad al-Bajali qal, asema dakhaltu ala Qurdha bin Ka'b wa bin Mas'ud, niliingia kwa Qurdha bin Ka'b na Ibn Mas'ud, wa jawari yadhribna biddafi wa yughannin, na wanawake wapiga matari na kuimba. Faqultu, Amir yasema nikasema kumwambia Ibn Mas'ud na Qurdha, tuqirruna ala hadha wa antum ashabu Muhammad, mwalikubalia hili na nyinyi ni katika masahaba ya Bwana Mtume.
Yule bwana aliona ni ajabu mahala ambapo kuna masahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupatikana nyimbo na matari. Walikuwa hawajui usuna wa matari. Ni kwa nini sahaba huu awe atashtuka na jambo lile la faa ni mubah, lipigwe msikitini, pigeni kila kitu, uhilla lakum. Hii ni ile dini ya Musailimatul Kadhab. Musailimatul Kadhab ni bwana mmoja aliyojitomoza wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akadai utume, akadai hushushiwa na Qur'ani, akasema sijui dhifdaa madifdaa nisfuka fil ma'i wa nisfuka fit tin lana nisfu ardhi wa li quraishi nisfuha walakinna quraishan qaumun ya'tadun. Yakadai utume. Kukatokea na mwanamke aitwa Sajah, na yeye akadai utume, mtume wa kiume na mtume wa kike, lakini wainga ndio wale wao. Katika mapambano Musailima pamoja na udume wake akawa mwanamke amemtatiza. Wakafanya kikao mitume miwili. Musailima akamwambia hakuna habari ya vicha, vicha zina faida gani? Ana nabiyun wa anti nabiyya, mimi ni mtume wa kiume na wewe ni mtume wa kike, ingekuwa vizuri kama mimi ningekuoa. Sajah akakubali, akaolewa na Musailima. Akarudi kwa jamaa zake akamwambia, tushasikizana na ule bwana, yeye ni mtume wa kiume na mimi ni mtume wa kike, na amenioa amekuwa mume wangu. Akamwambia, lakini umetuadhiri, mbona hukutoa mahari? Sajah akarudi kwa mume akamwambia, jamaa, mmepata tabu kule, wala aliniuliza hukunipa mahari. Akamwambia mmoja, mtu wake mmoja, waambie mmewasamehe swala la siri, ndio mahari yako. Hivi ndio ilivyo. Na sio ya kuambiwa jambo kadhaa fanya tu bana, jambo kadhaa fanya ufanye. Ni ule wahi wa Musailimatul Kadhab, haukutoka kwa Mungu. Walotoka kwa Mungu ulifika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wa Musailimatul Kadhab wa Sajah au pengine wa Al-Aswad Al-Ansi ndiye alikuwa sehemu za Yemen, ambao asili yao ni huko, nafikiri ulitokea huko. Yule sahaba alipowastaajabia masahaba wendani zake kwamba nyinyi masahaba wa Mtume wakubali wanawake wakawa waimba na matari, akamwambia kad rukhisa lana fil ursan, katika harusi tumeruhusiwa. Katika harusi tumeruhusiwa kupiga tari, lakini wanaopiga kina nani? Wanawake. Waume walikuwa wakipiga matari wakati huo walikuwa wakiitwa muhannath, mahanithi, walanisi ndio walikuwa wakipiga matari. Si yangu mimi sikuwa, lakini wale ambao waitwa wanavyoni hata wa upande wao kwa bwana al-Imam, Imamu Dari al-Fitna, wanazoni wao vile vile wasema hivyo hivyo kwamba wapiga wa matari mahanithi. Ndipo na huu uto ulioko kaeneo. Hadithi inasema adhhiru nikaha wadhribu alayhi bilghirbali. Adhhiru nikaha, idhihirisheni nikaha, wadhribu alayhi bilghirbali, na mupige yule nikaha kwa tari. Katika sanadi yake kuna bwana mmoja huitwa Khalid bin Ilyas. Wanazuoni wa hadithi wasema ni dhaifu, kwa hivyo akusha. Riwaya ya pili ya Bi Aisha radhiallahu anha inasema alinu hadha nikaha waj'aluhu fil masajid wadhribu alayhi bidufufi. Katika sanadi kwanza zilizokuja kupiga tari ni kwa wanawake harusini, tena wala ilikuwa si kaida ya wanawake wakiungwana kamwe vijakazi.
Na hilo la kupigwa na wanawake ni sharti kwanza isiwe kuna sama fulani au matari yawe yana vitasa vile vijikengele kengele za kiibilisi na za shetani za kupandisha pepo. Kwa mume ni makosa moja kwa moja. Inama yubahu dafu idha lam yakun fihi jaljalun wa nahwuhu mimma yusawitu inda akthari alulama. Hafidh Ibn Rajab asema tari litakuwa ni mubah likiwa halina vijitasa na mfano wa vijitasa vyenye kutoa sauti kwa wanazuoni wengi. Asema hili limeelezewa na Imamu Ahmad na wanazuoni wengine. Jamaa, matari yetu ikiwa hana vitasa na shehena, nani atapenda kuwasikiliza? Hakuna. Itakuwa sitari tena, mshindo hau vitamu. Asema Ibn Rajab, waqad rakhasa fi hadha ad-daf ta'ifatun min mutaakhiri ashabina fi al-ursi lin-nisa'i duna rijal. Asema wameruhusu hili tari baadhi ya wafuasi wetu arusini kwa wanawake, la si kwa wanaume. Abu Muhammad Al-Maqdisi kwenye kitabu chake Al-Mughni lina maneno hapa, kisha akasema si yangu, yasikilizeni. Asema wa amma dharbu bihi lirijali, kupiga tari kwa waume, famakruhun, ni karaha, wa ala kulli halin, kwa hali yoyote, liannahu inma kana yadhribu bihi nisau, kwa sababu walikuwa wakipiga tari ni wanawake, walmukhannathuna, na mashoga, almutashabbihina bihinna, wenye kujifananisha na wanawake, ndio walikuwa wakipiga matari. Ni maneno ya Bwana Abu Muhammad Al-Maqdisi asema fa fi darbi rijali bihi, waume kupiga matari, tashabuhum binnisai, ni kujifananisha na wanawake. Waqad laana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina min arrijali binnisai, Mtume sallallahu alaihi wasallam kawalani waume wenye kujifananisha na wanawake. Asema matari wale wakipiga ni wanawake. Mume akipiga tari huwa kajifananisha na mwanamke, na mwenye kujifananisha na mwanamke amelaaniwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivi wapiga matari jina lifalo kuitwa mbalanisi. Ibn Hajar Al-Haythami, nafikiri hapa hawezi kusema kwamba si mfadhili. Ibn Hajar Al-Haythami si Wahabi, na wakinchia katika Wahabi kwa Mungu haki mbwavo tu. Asema amepokea kwa Al-Halimi annahu qala, kwamba amesema dharbu dafi la yahillu illa linnisai, kupiga tari si halali ila kwa wanawake. Mkiingia kwenye kundi hilo ruhusa pigeni, liannahu fil asli min amalihinna, kwa sababu hilo katika asili ni kazi ya wanawake. Waqad laana rasulu, na Mtume kalaani almutashabbihina binnisai, wenye wanaume kujifananisha na wanawake. Waqala, kisha akasema wayambaghi jitinabuhu, yatakikana mtu aepuke tari, yani dharabu dafi fi ghairi sururi wa fi sururi, katika jambo ambalo si la furaha na jambo la furaha. Idha iktarana bihi jalajil, yakiwa matari yana vijitasatasa au nahwihi mimma yaktadhi tahrimu, au vitu vingine ambazo zitahukumia uharamu wake.
Haya ni maneno ya wanazuoni ambao wajulikana, wabida wajulikana wabida na wasunna wajulikana wasunna, lakini ni wanazuoni, mtu hawezi kuwapoka kati. Sisi zetu kupoka mara moja, hatuna tunalojua, kwa sababu hatukuzaa Mambrui, hatukuzaa Watirimu, hatukuzaa Riadha, hatukuzaa Safaa, hatukuzaa Marwa. Kupoko kadi sisi mara moja, lakini hawa hawakutoka huko sehemu za Magunyani, watoka huko huko Arabuni. Dalili wanayotegemea kwenye kuhalalisha huo upuzi wa kilanisi, asema hadithu al-Ahbash alladhi yarwihi Hisham bin Urwa an abihi an Aisha umm al-mu'minin, hadithi ya Wahabashi. Hakuna ajabu, sijui tukishasha Wahabashi walishasha, wakishasha wakashashua, akashashika akashashuka. Asema kwamba riwaya iliyopokewa na Umm al-Mu'minin asema jaa habshun yazufuna fi yawmi Eid, Wahabashi walikuja wateza siku ya Idi fil masjidi, msikitini. Ndio kuna ajabu tukiteza. Fadaani nabii sallallahu alaihi wasallam bi Aisha, sema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akanita, hatta wadatu rasi ala mankibihi, Aisha akaweka kichwa chake kwenye bega la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nyuma ya Bwana Mtume. Faja'altu anzuru ila laibihim, nikawa naangalia mchezo wao, hatta kuntu ana allati insaraftu ani nadhar, mpaka nikawa mimi ndiye nilioondoka kachoka. Sasa ikiwa mahabashi wameteza msikitini kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, misikiti yetu ina utukufu zaidi kuliko msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume alisimama na mke wake kantoa ndani ya nyumba mpaka akaja mlangoni akatizama, je, wake zetu ni watukufu zaidi kuliko Aisha? Je, sisi ni watukufu zaidi kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Basi taarifa pigeni. Kwanza mahabashi kama nitakavyokuelezea, waliteza mchezo wa kurukaruka kwa mafumo yao na mikuki na ngao. Hakuna ngoma kufanana na ngoma ya Kihabashi isipokuwa ngoma mbili, kirumbizi na goma la panga. Ikiwa basi kuna kitu cha kufaa cha kuonyesha udume ni msikitini, tupigane kirumbizi, ndio ngoma kufundisha mtu kupigana. Tupigeni goma la panga, ndilo lenye kufanana na ngoma iliyotezwa na mahabashi. Mahabashi hawakuteza ngoma kilanisi, hawakuteza viuno mahabashi, waliteza ngoma ya kiume. Hakukutumiwa firimbi, hakukutumiwa tari, wala hakuna riwaya hata moja katika riwaya ya ngoma ya mahabashi ambayo huitwa ni ngoma ambao kulitajwa tari. Hakuna ngoma, walikuja wavuma na kuruka kwa ngoma za kikwao, mpaka Mtume katika baadhi ya riwaya akauliza, walipoizungumza kwa lugha ya Kihebeshi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza wasema nini? Akafasiriwa Bwana Mtume kwamba wasema Muhammadun Rasulullah, sijui Muhammadu rajulun salih. Bwana Hashim, Abi Hashim al-Kufi akipokea kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu, hibrul umma. Ibn Abbas mwanachuoni wa ummat Muhammad aliombewa Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hashimiyun, ambaye hana shaka, Hashimi tu, Hashimi ambaye huwezi kumkosoa katika heshima yake na adabu yake, mwanafunzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio asenge. Asema Ibn Abbas, addafu haramu walmaazifu haramu Walmizmaru haramu, lakini hakutoka trimu. Addafu haramu, tari ni haramu, walmaazifu haramu, ala za miziki ni haramu, walmizmaru haramu, na zumari ni haramu. Na ukiita kasba jina lake huwa zumari, ukiita nai jina lake ni zumari, iite utakavyokuita jina lake ni zumari. Tukitumia lugha kuikejeli huita kifirimbi, japokuwa si firimbi. Bwana mmoja mwenye asili ya Yemen, huko sehemu za Tirimu, Ismail ibn al-Maqri al-Yamani, ni Myemeni, Ash-Shafi'i, dhehebu lake la Shafi, asema qalu raqasna kama al-uhbushu qad raqasu bimasjid al-Mustafa qulna bila kadhibi الحبش ما رقصوا لكنهم لعبوا من آلة الحرب بالآلات واليلب وذلك اللعب مندوب تعلمه في الشرع للحرب تدريبا لكل غبي. Asema bwana kwamba hawa jamaa wasema washika hoja hakuanza sasa, msione kwamba yameanza sasa, yameanzia nyuma. Haya nafikiri ndio hayo waliofasiri wao kwamba hakuna ajabu tukishasha. Bwana asema qalu, wasema wapenda matari, raqasna, tumecheza, kama luhbushu raqasu, kama wale wateza mahabeshi, bimasjid al-Mustafa, kucheza msikitini kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qulna, tuwaambia bila kadhi, ni kweli wabashi liteza, lakini alhubshu ma raqasu, wahebeshi hawakuteza viuno, lakinnahum laibu, lakini walicheza min alati alharbi, ala za kivita, bil alati wal yalabi, ala na ngao, ndio mchezo waliocheza na mahabashi. Wadhalika laibu mandubun taallumuhu, mchezo ule wa kivita sharia yataka watu waende wakaifundishe, lilharbi, kwa ajili ya vita, tadriban likulli ghabi, kwa ajili ya kumpatia mafundisho kila asojua tumia silaha. Ndipo na mabeshi nao wakafanya vile. Aendelea bwana asema, annaqru bittari watashbibu bilqasabi shay'ani qad ju'ila lillahwi wallaibi ويطربان فلا تصغي لصوتهما فالشرع قد منع الإصغاء للطرب يا أهل الصوف ويا من في الورى خلقوا هل أنزل الرقص في القرآن والكتب أو هل سمعتم بأن الله قال لنا أن اعبدوني بنقر الطار والطرب ما صفق القوم لا ولا هم رقصوا وما لهم في الغناء والرقص من أرب فهذه شيمة القوم الذين مضوا والرقص من شيم الأقراد والدبب. Asema bwana, annaqru bittari, kugonga matari, watashbibu bilqasabi, na kupiga nai, shay'ani ni vitu viwili, qad ju'ila lillahwi wallaibi, zimewekewa upuzi na mchezo, wayutribani, lakini huleta nako kusikia ule mshindo, na hakika ni mzuri. Naudhu billahi tu. Fala tusghi li sautihima, usisikie sauti ya nai na tari. Fasharu qad manaha al-isghaa litarabi, sharia imekataza kusikiza tarabu. Ya lasuf, munavojiita watu wa tasawufi, wa ya man fil wara khuliqu, na enyi mulioumbwa kwenye mabiniadamu, hal unzila raqsu fil qurani wal kutubi, kule kuteza munaoteza na viuno na zamuni, ana mahmumu bilela, ana kadha ana kadha, imeteremshwa kwenye Qur'ani na kwenye vitabu vya mbinguni, mkayaona hayo? Au hal sami'tum, au mulisikia, bi anna Allaha qala lana, kwamba Mwenyezi Mungu katwambia, Anibuduni, ni Mwenyezi Mungu katwambia anibuduni, niabuduni mimi, binakri tari wa tarabi, kwa kupiga tari na tarabu. Mlisikia wapi? Akwambia ma safaqa alqaumu, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakupiga makofi wala rakasu wala hawakuteza, wama lahum fil ghinai waraqsi min arabi, wala walikuwa hawana mapondokeo na mahaba kupenda kuteza na kuimba. Fahadhihi, kukimbia nyimbo, matari na mazumari, shimatul qaumi alladhina madhaw, ilikuwa ndo dasturi na tabia ya jamaa waliotangulia as-salafi salih, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wattabi'ina min ba'dihim. Waraqsu, na kule kuteza, min shiyamil akradi, ni tabia ya majinyani, mijionda, wadibabi na madubu, ndio kama ukiuku ni kazi ya uyonda. Kwa hivyo wanafanya mambo yale kufaa kulingana na anavyosema bwana, kuitwa mayonda kwa lugha ya Kikwetu, kihu kuitwa manyani. Wala sikusema mimi, msinishikilie, yatoka Yemen hayo. Dalili nyingine inayoshikiliwa, mwanamke fulani alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akurudisha salama, nitakupigia tari. Mtume akarudi salama. Mwanamke akaja akalishangilia, akalishangilia, akalishangilia. Akaingia Saidina Abubakari, ulinalo tu, ulinalo. Akaingia Saidina Athmani, ulinalo. Akaingia Saidina Ali, ulichandika. Akaingia Saidina Umar, akalitia matakoni kusikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Saidina Umar, faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li Umara, inna ash-shaytana la yakhafu minka ya Umar, shetani anakuogopa wewe Umar. Nani alofananishwa na shetani? Mwanamke aliopiga tari, alipolificha tari akalikalia wakati wa kuingia Saidina Umar radhiallahu anhu, Mtume kamfananisha mwanamke yule na shetani. Kwa hivi ina maana kazi ya matari ni kazi ya mashetani. Hadithi ya pili ya mahebeshi vile vile, Wahebeshi walipokuwa wakicheza na Mtume sallallahu alaihi wasallam akitizama, Saidina Umar alipotokea alichukua ukawe akawarushia wale wakicheza, hakubakia mhebeshi, wakatoroka wote. Pamoja na kwamba mchezo ule ni wasawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kitendo cha Saidina Umar hiki alisema, inni la anzuru ila shayatini ljinni wal insi qad farru min Umar. Tirmidhi yasema hadithun hasanun sahihun. Wale pia wakafananisha na mashetani mahala zaidi ya moja katika hadithi ya uimbaji na upigaji matari, wafananishwa na mashetani. Saidina Abubakar alipoingia kwa Aisha na wanawake wawili vijana waimba, Saidina Abubakar alimdhurukia Aisha akamwambia, abimazmurati shaitan fi baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mazumari ya shetani nyumbani kwa Bwana Mtume. Na Bwana Mtume akamwambia, haa, sina shetani. Amba daahuma ya Abubakar fa inna fi idi sikukuu kidogo. Sasa ndipo twajibu, nilikuwa nikielezea aliyesema kwamba anayechukia kupigwa tari wakati wa kusifiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa kafanana na Abu Jahali. Tukasema la, mwenye kupenda kupigwa tari wakati wa kusifiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa kafanana na Ibilisi, kwa sababu waliopiga matari Bwana Mtume kafananisha na shetani.
Kwa hiyo wanaopenda matari si kwamba wanaotukia matari watafanana vipi na Abu Jahal, na wanaotukia matari ni masahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wafanane na Abu Jahali? Wanaopenda matari wafanana na Abu Jahali, wafanana na Iblis, na ndivyo aya za Qur'ani zinavyoeleza, wastafziz man istata'ta minhum bisautika wajlib alaihim bikhailika wa rijlika. Ha ambiwa Iblisi bisautika ni mazumari na matari na mambo mengine ya upuzi, haya nyimbo ya nyimbo, hii ndio kazi ya shetani. Kwa hivi kulingana na Qur'ani, apendao mambo ya kuimba, kupiga nai na kulegeza shingo huwa kafanana na Iblisi, kulingana na alivyosema Bwana Mtume, kulingana na alivyoeleza Sayyidina Abubakar, na kulingana ilivyo kwenye Qur'ani. Mkihalalisha matari, ihalalishieni hilo tari. Kuhalalishwa si kubwa mno. Kuna makuru zaidi ambayo yamehalalishwa, mambo ambayo hata imbwa na nguruwe hafanyi, punda hafanyi, ng'ombe hafanyi, paka hafanyi. Na akionekana paka au ng'ombe amelifanya jambo hilo, watu wote wataona ajabu, ah, jamani, angalieni ng'ombe huyu, lakini amekuwa ni halali. Ikiwa hayo amekuwa ni halali, mkihalalisha tari si ajabu, halalisheni mtakalo. Kifungu cha mwisho kusema kwamba mimi natoka stream, babangu ni imamu au shekhe, babu yangu ni imamu au shekhe, hii mwimbo fulani wa fulani wa fulani. Hii si kwanza Waislamu tulikatazwa hayo. Muislamu hafai kufanya itikadi hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sura sima, anasema alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabir. Haya ni mambo ya juhali, mijinga. Tena wajinga wale ambao walikuwa si Waislamu. Mimi siwezi kujigamba kwa kwamba mimi ni mwana fulani, wala sio mizani ya kipimo cha Uislamu. Lakini ikiwa nalazimika kujibu kwa sababu nimeulizwa, nasema fa ana muslimun wa aqidati jinsiyati, mimi ni Muislamu, kwetu ni mahala popote pa Uislamu. Wa ridhau rabbi muntaha autari, twataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakwambia ya saili, ya saili an mawtini wa ashirati tawif biaqlika fi ruba al-aqtari fa idha mararta ala almadaini walqura wa ra'aita fawqa samaihim alama alhuda fa'lam bi annaka qad halalta diyara. Hapo ndio kwetu. Unaniuliza asili yangu nini, kwetu ni wapi? Mimi nazalikana na kina nani? Nakwambia zunguka ulimwenguni, mahala usikiapo mwadhini ndipo kwetu. Na unayemsikia mzee, unayemsikia asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ndiye babangu. Mtu kuhusiana na mahala si alama ya utukufu wa mtu wa mahala pale. Fal ardhu la tuqaddisu ahada, ardhi, utukufu wa ardhi kwanza haumfanyi mtu awe ni mtukufu kwa kuwa yeye kazaliwa Maka au kwa kuwa kazaliwa Trim. Na ikiwa mji ndio unaomfanya mtu kuwa mtukufu, Abu Jahali kazaliwa Maka. Na ikiwa asili kwa kuwa mimi nilizalikana na fulani, Abu Lahabi ni ami yake Mtume ambaye atapatia Abi Lahab. Ikiwa Mtume kahamia Madina, Ubay bin Saluli mnafiki mkubwa alikuwa kubwa Madina. Kwa hivi mji mtu kuzawa mahala fulani haivi ndio alama ya kwamba yeye katimia kwenye utukufu. Wala huko Tirimu sipo mahala ambapo patafufuliwa watu. Tirimu si ardhul mahshar. Tirimu wako walokuwa wema na wako walokuwa wabaya.
Abdallah bin Saba al-Yahudi mbwa Yemen, Al-Aswad al-Ansi katoka Yemen, alikuwa murtadi bovu la mwisho. Na wao ikiwa umetokea Trim, haweza ukawa pengine mmoja katika mababu zako na Abdallah bin Saba. Kuna ajabu sijui. Cheo cha mtu ni heshima yake na dini yake. Laqad rafa'a al-islamu Salman al-Farisi wa hatta ash-shirku al-hasiba Aba Lahab. Uislamu ulimuinua Salman Farisi ambaye si mfamaka, mtu wa Persia huko sehemu za Irani. Wa hatta ash-shirku al-hasiba Aba Lahab, ukafiri ukambwaga chini mwenye cheo Abi Lahab. Kwa hivi na wewe ikiwa umezalikana na Al-Aswad al-Ansi, ikiwa umezalikana na Musailimatul Kadhabi, ikiwa umezalikana na wa aina yoyote, zalikana utakavyo, si alama ya utukufu wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuwekea rekodi kwenye Qur'ani la taifa la Bani Israili, alipoambia ya Bani Israili adhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum, nimewafadhilisha. Mwenyezi Mungu kawafanya ni vijana wa manabii, wakapatiwa na ufalme mkubwa mkubwa, wakenda wakafeli, wakafanya makosa, wakaghuriwa na kizazi chao, wakajiita kwamba nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ni wana wa Mungu na ni zipendi za Mungu, kama wanavyojiita wao kwamba wao wana wa Mungu. Wakenda na makosa yao, fajaala minhumul qiradata wal khanazir, wengine wakafanya mijinyani, wengine wakafanya mijuruwe. Kwa hivi kwa mtu katokea Trimu au katokea wapi au kazaliwa wapi, si alama ya wema wake. Trimu kulikuwako salihuna na kulikuwako salihuna kama ulivyo wewe salih. Nuhu alayhi salam alikuwa na mwana, na Nuhu imani yake mwenyewe, na ndivyo ilivyo kwamba mwanawe, lakini katika msimamo kukawekwa tofauti baina ya Nuhu na mwanawe, hawalingani. Nuhu aenda kulia, yeye aenda kushoto. Alipomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq, Mwenyezi Mungu amwambia Nuhu, innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salihin. Si mwanao, kizazi cha Nuhu kilikatika kwa sababu ya utofauti wa baina ya Nuhu ambaye ni mtume mwema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwanawe ambaye alikuwa ni mbaya. Leo Waswahili wasema kisichompata mwenye cha kuiva. Ikiwa wasema wewe kadhalikana na watu wema, Alhabib Saleh Allah arhamu, mwenye Badawi Allah arhamuhu, na wengine, mimi mpaka sasa imani yangu kulingana na kazi zao walizofanya na kusikia kwa wale waona ni kwamba walikuwa ni wema, lakini kisha akatokea mwanambwege ambaye hafanani. Ina maana ya kwamba anta aidan amalun ghairu salih falaisa bainaka wa baina haulai sila aslan. Allahumma, wale ni wema, wewe wajigamba na wao, vitendo vyako hata Firauni hakufanya, kisha useme kwamba mimi nahusiana na wale. Huwezi kuhusiana na wale, ni kama Nuhu na mwanawe. Anta amalun ghairu salihin wa ulaika kanu salihin. Kwa hivyo laisu min ahlika, huwezi kabisa Kuwa wewe ni watu. Allahumma ila ukituambia kwamba hii tabia ndio nao wale walikuwa na tabia hii yangu, hii shauri yako. Sisi tunasema ndugu, ulofikiria kiwango faili ya machafu yako posta haiwezi kuibeba. Yatosha ushahidi wa Kongo ambao umeenea mashariki la ardhi wa magharib, hakuna ambaye hakujua. Imekuwa ni kama ule msemo wa Waarabu wa ma khabaru Halima bisiri, imevuka mipaka. Watueleza nini? Usiseme hakuna kithibitisho. Kithibitisho ninacho mimi, vijana ninavyo mimi. Kwa hivyo tuna ushahidi kamili walipotufikia baada ya kufanyiwa operation fulani. Kwa hivyo ukitaka nikueleze kwenye asili yako, lakini kwanza nakuhadharisha nikikwambia kwamba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala akwambia wama qaumu lutin minkum bibaid, hawako mbali. Ukiwa waitaka asili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza kwenye Qur'ani, hii ndio asili. Asema falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandudin musawwama inda rabbika wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilipokuja kijiji cha Qaumi Luti, juu tulipeleka chini na chini tukapeleka juu, tukawamiminia na mawe. Kisha Mwenyezi Mungu asema wama hiya min adh-dhalimina bibaid, hayo hayako mbali na dhalim. Kwa hivyo intisabuka huwa ma nasabaka rabbuka ma anta min adh-dhalimina bibaid. Hii ndio asili yako. Usijinsibishe kwenye wema. Nakwambia wasaufa tara idha njala alghubaru afarasun anti am himarun. Vipi mtu aweza kufikiria au kudhania kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atasimama aende akanshufaie mwanadamu ambaye ametilifisha roho karibu 90 kuziharibu, mtu ambaye kalaaniwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume asema laana Allahu man amila biamali qaumi Lut. Kisha shufaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikufikie vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye msafara fulani, bwana fulani ana mnyama wake, mnyama sugu, hataki kwenda, amgogota haendi. Yule bwana akamtandika yule mnyama, kisha kwamba imshi laanatullahi alayk, nyama kawa hataki kwenda, shika ukambaa, aenda kwenye msafara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia rudi naye haraka, la tashabuna dabatun mal'una, msafara wetu haukuwaki na nyama ulolaniwa. Yule alomlani ni mtu adi, vipi ataingia kwenye msafara wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtu alolaaniwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye hulaaniwa na malaikatu samai wal ardhi, mtu ambaye hulaaniwa na mabinadamu, kila anayejua makosa yake, kisha awe ni mwema, kisha ajisingizie kwamba mimi ni katika familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya man sawadta ujuha usratika, ulokwenda kuwawekea aibu wanavyokuhusu na wasivyokuhusu pia.
Mwanadamu imekuwa akitoka kule nje akiuliza waitwaje, naogopa kusema naitwa Muhammad Sharif, kwa sababu nikisema Muhammad Sharif baba bwana hadhari unajua. Sasa imekuwa tulazimike tubadilishe majina, sijui tuishaneje. Imekuwa tukiweko mkoa wa Pwani tukenda bara tutazama vishogo, tukitoka Kenya tukenda Tanzania hambwa hawa ndio wale mafisi. Ukenda Uganda hambiwa ni wale ambao wendoko kwenye makio makioni hatoki, hatujui tuseme ni singirisha au ni hapo kina Mendeviemba, hatujui pa kuelekea. Tusema tutatosheka na tumejibu hoja tatu, ziko ngine zilibakia, tutaifuata moja baada ya moja. Vatrimu wakisafiri waleteni wa Misri, wakirudi wa Misri waleteni wa Nkudisho. Tauani sampuli mnaotaka, lakini mujue kwamba kuna na kikosi cha nyuki wakifunguliwa, haya kila mmoja atafute mahala pa kuingia. Asema walilhadithi baqiya waman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada. Suluhisho ahlan wa sahlan, lakini in kana laka lisanun walinnasi alsun. Mimi nakomelea hapa. Ikiwa kuna suala kama tulivyozungumza mwanzo za kuhusiana na mada niliyozungumza, nilisema nitatoa nafasi ya suala tatu.
Mengine kama haya, nini msimamo wa wazazi ambao wana jukumu kwamba thumma la tusaluna yauma idhin anin naim, kuhusu watoto wao ambao watawapelekea watu kama hao, ndio watu watawapa tarbia?
Wazazi, kuna wazazi sampuli mbili. Kuna mzazi wa kuweza kuona hapa mpaka kule mlangoni, kuna mzazi wa kuona hapa, akili hapa. Mtoto wako ni akiba yako, kitu ambacho ni siri hakijulikani. Kuna lawama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu sikujua. Lakini kitu ambacho kina rekodi, kisha ukamchukua na mwanao ukampeleka kule kule kwenye mafisi kwenda kuliwa, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutoondosha mguu wako kwenye sirati mpaka utaulizwa, hukuiwa kwamba pale mbuzi akiingia kuna simba hula. Kwa hivi hatuna timu ya mpira, hatuna timu ya mpira, lakini tunataka tuangalie tunapoelekezwa, tuelekezwa wapi. Uangalie ule mwanao ambao wewe ni dume, umzae na mwana dume, umpeleke mahala ambapo aende akatukue mafanikio, kesho aje akufaa. Mara akija mikono ishazunguka, hakukanywaga na gari, na umeona kadha wa kadha waenda hivi, na wewe wako wampeleka kufanya nini? Na hili ni tu mwangalia katika vitabu vya sharia za pande zote, utaambiwa ni makosa mwanamume kumwangalia kijana ambaye ni amrad. Amrad ni yule mtoto ambaye karibu kubalighi, hajatoa ndevu. Waambiwa yule usimtizame, lakini utaangalia wale ambao ni amrad ndio wanaochaguliwa wenye sauti nyororo ya kuwapemba mabwana.
Wawekwe mbele, wafundishe kuimba, wafundishwe na kuteza, na huku wawe hutuzwa shilingi 100, shilingi 100, kila akiteza kwa uzuri hutuzwa zaidi. Lengo nini? Ni poso zile. Ndipo kaona ugonjwa huu wasambaa sana kihivyo, na wazee. Mungu atufungue akili, maanake hatuna la kufanya kuelezea koo sasa hutuwawa tena. Mungu atupe akili, tuangalie la kutufaa, tuangalie la maslaha kwa watoto wetu. Mtu ataka aangalie yeye mwenyewe pale mahala. Mbona kweli ukisikia mahala moto, ukisikia breki ya gari fulani kwa wankimbilia mtoto wako, ndio kitu cha kwanza. Lakini katika hili mzazi asiwe na busara ya aina yoyote. Pengine awe ameshindwa na mke wake, tandike ambaye ni mwanao, lakini mimi ndimi mume, ndiye kiongozi bwana, sitaki kuzaa wana walanisi nikwenda kulaniwa na watu. Keta ikiwa nikwenda kusoma huko kwenye ulanisi, keta hapa nyumbani, enda baharini. Maanake si dini, hakuna dini ya ulanisi. Dini ili kutuambia imekuja kutukataza ulanisi. Naam.
Swali. Nimepata kwamba dalili kwamba dufu haramu.
Salam.
Sasa mimi na mtoto wangu namsomesha madrasa ambayo yafundishwa dufu.
Umempeka kufundishwa haramu? Ufaa?
Swali liko hapo.
Nakwambia dufu ni haramu. Mwanao umempeka madrasa ya kufundishwa kupiga dufu na zumari, na tumesema dufu na zumari ni haramu, dalili kama mlivyosikia. Ukimpeka mwanao kwenda kujifundisha jambo la haramu, ni haramu, ni halali,
Haramu.
basi utapata madhambi.
Lakini kuna fani nyingine pale kuna fani nyingine pale.
Ha? Mtafute, hutokosa mahala pa kwenda kumsomesha. Madrasa si hiyo tu, madrasa si hiyo tu. Na pengine hizo fani zilizoko tambua mfani jina, ukaenda kumchunguza pengine.
Wahunna yaqulna talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa.
Naam.
Vipi riwaya hii?
Kwanza hii riwaya ina matatizo kwamba hii tala albadru alaina min thaniyati alwadai ilikuwa ni wakati wa mtume kuingia akitoka Maka au akitoka vita fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Maka alisimama Kuba. Kuba iko sehemu hii, Thaniyatul Widaa iko huko. Mbona mimi Thaniyatul Widaa babo? Kisha tusemalo sisi ni kwamba vijakazi kupiga matari kazi yao wanawake wakati fulani, lakini vaume, na mkituambia wakharajatil banatu ni hao hao wanawake, mbona nyinyi wakharaja rijalu? Babo, wakharajatil banatu zingine kwamba wakharajatil jawari, itakuwa haijakuwa. Kisha hapo alipopiga waingia kutoka nje, haikupigwa ndani ya msikiti. Msikiti haukujengewa ngoma, ngoma za kishetani, msikiti wakusha na mambo ya kishetani, hakuna hoja yoyote. Kisha wakharajatil banatu vile vile, kharajatil banatu bidufufihinna. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mwatwambia aliingia kutoka Maka, ni mwanzo kuingia Madina au alikuwa kwa mwenyeji Madina mwanzo? Kwa hivyo dini kalini pia toka alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina mpaka kufa, kuna mambo mangapi yaliyobadilika? Kwa hivyo jambo la mwanzo Uislamu mpya, mwanzo kuingia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtaka kiingia Mtume ngine bakora
Utatembo alikuwa.
mavo chembere kwa kino, ndio mtaka kutuambia basi ni halali.